Vitu ambavyo vitakuja with time. Kwa hiyo mimi mechi hii dhidi ya Sfaxien siipi umuhimu wa kifo na uhai kama ambavyo watu wengine wanaweza kufanya, kwa sababu naelewa timu iko kwenye wakati gani, naelewa kocha yuko kwenye wakati gani, naelewa wachezaji wako kwenye wakati gani. Na mimi sio shabiki ambaye naipressurize timu ipate matokeo, kwa sababu nimekuzwa katika misingi ya ushabiki wa kuijenga timu. Mimi ni shabiki wa Manchester United, nimemuona Sir Alex Ferguson anajenga timu, anakaa misimu mitatu achukue ubingwa, anakuja anachukua. So mimi huwa sina pressure ya kutoa ubingwa.
Pengine mwarobaini wa Simba kipindi cha kwanza inacheza vizuri, kipindi cha pili haichezi vizuri.
Ni muda, ni muda, ni muda. Things take time kwenye football. Unajua brother, na wote hapa ambao mmekuja kunihoji kupata maoni yangu kuhusu mpira, kwa siku za karibuni Tanzania tumekuwa na shida. Tumekuwa na shida na mimi naweza nikajiweka katika hilo kundi la watu wanaosababisha hiyo shida. Tumekuwa na shida ya kuongeza sana chumvi tunapozungumzia mpira, hasa tunapozungumzia hizi timu kubwa. Tumefikia hatua ya kuamini kwamba Simba na Yanga ni washindani wa Mamelodi Sundowns, ni washindani wa Al Ahly, ni washindani wa Esperance, kitu ambacho hakina uhalisia kwa the way hizi timu zilivyojengwa kwa wakati huu, bado hazijafikia level ya kuwa washindani wa hizi timu kubwa. Ndio tunajenga msingi ama tunajenga barabara ya kuelekea huko. Kwa hiyo kuna wakati huwa tunakosea sana kwa jinsi ambavyo tunawa pressurize makocha na wachezaji kuperform haraka wakati mazingira hayako hivyo kwenye football. Kwenye football kama ambavyo unajenga nyumba, unaanzia kwenye msingi, unafika all the way mpaka juu, alafu unakuja unafanya finishing. Sawa, wewe huwezi kuishi kwenye nyumba ambayo unaweza ukaishi kwenye nyumba ambayo haina madirisha, ukaweka kanga pale dirishani wakati una pazia, ukasurvive. Ndio kinachoendelea sasa hivi kwamba timu inajengwa hatua kwa hatua. Ukiangalia kwenye upande wa ligi ya ndani wanaelekea vizuri, wanaongoza ligi, wamefungwa idadi ndogo ya magoli, wamefunga idadi kubwa ya magoli. Kwa hiyo taratibu kuna baadhi ya watu wanajitafuta. Jean Charles Ahoua amejitokeza na kuwa key player, amehusika na magoli mengi. Deborah Fernandez, Musa Pinpin Camara, Hamza, you name it. Kwa hiyo utagundua kwamba kuna watu, kundi kubwa la mashabiki these days wamekuwa hawana uvumilivu. Kwa mfano kuna watu wanamzungumzia Deborah Fernandez sasa hivi kama mchezaji mbovu sana, wakati ni yule yule ambaye kwenye mechi ya kwanza ya Simba Day walimuona bora, kwenye mechi za dabi walimuona bora, lakini kwa sababu kwenye mchakato wa kuijenga timu kuna ups and downs. Ni kama ambavyo wewe ukiwa unamlea mwanao, sawa? Kuna siku mtoto anarudi nyumbani ameumia na vidonda, inabidi umpige makofi kidogo ili akae sawa sawa. Kuna siku anarudi unapata kesi kwamba amepiga mpira ambao umevunja dirisha la jirani. Kwa hiyo growing pains kwenye timu ambayo unaijenga zitakuwepo. Kwa hiyo hiki kinachomtokea mtu kama Deborah Fernandez ni kitu cha kawaida kabisa unless haujui mpira. Na mimi I can openly say kwamba mashabiki wetu wengi hawajui mpira. Na sisi wasemaji wa hizi timu, wachambuzi, wanahabari, tunateka advantage hali ya watu kutoujua mpira kwa kuzungumza vitu ambavyo havina uhalisia. Na mojawapo ya hivyo vitu ni kuexpect kwamba mtu anaweza akacheza tu mechi 15 na akaonyesha ubora. Sio kweli hicho kitu. Sawa, ukiangalia Manchester United waliwahi kumsajili Diego Forlan, alicheza mechi 27 bila kufunga. Akaanza kufunga kwenye mechi ya 28. Na hata huyo huyo Diego Forlan ubora wake ulikuja kuonekana alipokwenda Villarreal na Atletico Madrid. Kwa hiyo hata hapa leo hii katika kikosi cha Simba kuna wachezaji ubora wao tutauona kwa nyakati msimu huu.